Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, vita kati ya dada mmoja anayekaa ukoo au ghaibuni, namwongelea Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Zari mwenye pesa yake inazidi kupamba moto. Pia vita kati ya Mange Kimambi pamoja na Mama Dangote Bi Sandra imezidi kupamba moto. Hii ni baada ya Mange Kimambi design fulani kama kuzidi kuwashambulia au kuwataka watu wawili at the same time, yani anashambulia huku pamoja na huku, anashambulia huku pamoja na huku. As you know, kulikuwa na tetesi au kulikuwa na skendo za mume wa Mama Dangote, anamwongelea Uncle Shamte au yeye uko IG anajiita I am Rory Jones, kuwa na mtoto wa nje. Anamwongelea mtoto mmoja anaitwa Isan ambaye inadaiwa kwamba alizaa na dada mmoja anaitwa Ifa, na ukienda kwenye Instagram page ya huyo mtoto imeandikwa kabisa kwamba ni mtoto wa Uncle Shamte pamoja na huyo Ifa, so inadaiwa kwamba ni mtoto wake. Ndo maneno ambayo right now yanasambaa sana mitandaoni na baadhi ya watu kusema kama yeye alivyokuwa anawafanyia wenzake kina amini wakwe zake kina Hamisa Mobetto, kina Zari na wakwe zake wengine, basi yeye right now ndo anafanyiwa na mume wake, yani mume wake kwamba anapuliza pamoja na kung'ata at the same time, anapuliza pamoja na kung'ata. Mange Kimambi ameposti picha moja inayomuonyesha dada yake Uncle Shamte, inadaiwa kwamba ni dada yake, alienda kumuona huyo mtoto Isan, kisha kupost na kuandika mtoto mwingine wa kiume kutoka kwenye familia ya Shamte, alhamdulillah. So alimaanisha kwamba huyo ni mtoto kabisa halali wa Uncle Shamte. Haya mapicha picha yanavyoenda. Asa Mange Kimambi aliposti wa ujumbe wa huyo wifi wa Uncle Shamte, not Uncle Shamte kumradhi, huyo wifi wa Mama Dangote ambaye alionyesha kumsupport huyo Ifa au alionyesha kukubali kwamba huyo mtoto I mean Isan basi ni wa Uncle Shamte, kisha kuandika ujumbe ufuatao: mawifi ndio hawa sasa. Wifi yake Mama Dangote kaenda kumbeba mtoto wa kaka yake na kumposti Insta na kuweka caption ya kumsokonyola roho Bibi Aga. Bibi Aga ndo nani huyo? Akivile yote aliyokuwa anawafanyia wakwe zake yeye na mwanae Esma, na yeye anafanyiwa na wakwe zake, haki malipo hapa hapa duniani. Akamtag huyo wifi yake Mama Dangote anaitwa Shamte Raya 3. Asante kwa kumwakilisha anko na familia nzima ya Shamte. Nilichokupenda huna unafiki wa kujificha ficha. Sio yeye Bibi Aga alivyoenda kumuona Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, sio hospitali, hakutaka kujulikana kuwa kaenda, unafiki mtupu. Akasema halo, akika emoji ya mikodo vidole juu, yani vidole vitatu juu, sio vile vidole ambavyo dada wa mjini wanapenda sana kuweka wakiwa na wachamba watu. Hawa ndo ndugu za mume bwana, hata ukijiita unapendwa na ndugu yao watakurusha roho mpaka utapike nyongo. Akika emoji za kucheka. Bibi Aga itabidi akafanye photoshoot zingine na anko ajipoze, maana kacharuka na maphotoshoot. Utasema aliambiwa akifanya photoshoot na anko ndo baby Isan atapotea. Ndo hivyo mawifi wako wako kwa mke mdogo. Akika emoji za kucheka nyamba. Kama alivyokuwa anajua kuumiza roho wanawake wa mwanae, na yeye anarushwa roho vile vile na mawifi. Bane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Alimaliza kwa kusema Ifa, endelea kumpanikisha Bibi Aga, tuzalie wa pili, mayai unayo. Aliandika matusi hapo. Achana na vizee vilivyotaka haviwezi mzalia. Jamani, huko sisomi, kwa mradhi, kidogo ameandika matusi, so siwezi kuendelea kusoma, lakini huo ndo ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika kuhusiana na hiyo chai ambayo right now ina trend sana mitandaoni ya Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote, kuzaa nje ya ndoa, I mean kupata mtoto nje ya ndoa. Namzungumzia Ifa, not Ifa, Ifa ndo mwanamke ambaye amezaa naye, namzungumzia Isan, na inadaiwa kwamba ni mtoto wake halali kabisa. Na nakumbuka baada ya skendo za hapa na pale kuvuma, basi Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote wakaanza kupost picha nyingi sana, walipiga picha nyingi sana, walienda photoshoot kufanya picha nyingi sana ili kumuumiza roho Ifa. I don't know kama lengo lilikuwa kuumiza roho, I don't know kama lengo lilikuwa kumuumiza roho Ifa au basi walikuwa wanafanya photoshoot kwa manufaa yao na manufaa ya mashabiki zao.
Mjini pazito hapa. Mbali na Mama Dangote pia amekuwa akimwandama Zari the Boss Lady. As you know, Zari na Mange Kimambi design fulani kama ni paka na panya hivi, hazihivi, yani hazihivi, hawezi wakakaa pamoja. So ameendelea kumwattack Zari the Boss Lady baada ya kuweka bayana au ya kufichua siri yake. I don't know kama ni kweli, ila ndo inadaiwa hivyo baada ya kuanika passport yake. Passport ambayo ni ya Zari the Boss Lady kama unavyoiona inaonyesha alizaliwa au amezaliwa mwaka 1978. Mwaka 1978. Hiyo ni passport. Then Mange Kimambi akaandika, how your South Africa passport say 1978 but you still crying for 1980 on social media. Hakika emoji za kucheka. Na hata hivyo 1978 wazungu bado wamesema ni fake age, wanataka 1975. Aibu. So alizidi kumumbua au kumwattack au kuweka wazi mambo ambayo pengine si tulikuwa tuyafahamu ya Zari the Boss Lady. Hasa hapo ndo tutaanza kujiuliza hiyo passport ameipatia wapi? Bana, mjini pazito hapa. So hiyo passport inaonyesha Zari amezaliwa mwaka 1978, lakini bado anadai kwamba bado amefake. Ilitakiwa ionyeshe amezaliwa mwaka 1975. That's why siku za nyuma hapa nilitoa habari kwamba kama Tanasha Donna ana umri wa miaka 24, amefikisha juzi umri wa miaka 24, amezaliwa 95. Then Zari the Boss Lady amezaliwa mwaka 1978. Kama hii ni miaka ya ukweli kabisa ya Zari, basi Zari anafaa kuwa mama wa Tanasha Donna. Hamisa Mobetto, kwa wale ambao walikuwa wafahamu miaka yake, amezaliwa mwaka 1993, so ana miaka 26. Bado mtoto mdogo mbichi. Tanasha bado mtoto mdogo pia mbichi kabisa, ila Zari kidogo umri umesogea, umri umesogea. I don't know kama ni kweli cause the point we passport ali crash Zari the Boss Lady as I told you before, kwa kusema kwamba sio yake na vitu kama hivyo. Mbali na hiyo pia aliposti video nyingine tena ikimwonyesha Zari the Boss Lady design fulani kama akifurahi au akifurahi kusikia kwamba Diamond Platnumz atamuoa. Enzi hizo kitambo hicho, kipindi ambacho walikuwa na mapenzi yalikuwa mubashara. As you know, Diamond Platnumz alisema mpaka atatembea kwa magoti kama Zari the Boss Lady atamwacha, lakini magoti hayo hatujayaona. Wanaume wanakuwaga waongo waongo sana. Yaani kuna wanaume waongo waongo sana kasoro Middlesimba. Wakianza kukupamba hapa, mwanamke anaweza kajiona yuko mwenyewe tu duniani, kumbe laiti kama angejua hayo maneno yanapotoka hayatoki moyoni, anatoka kwenye miguu, asinge hata chekelea. So kipindi hicho Diamond Platnumz alivyokuwa anamwambia Zari the Boss Lady kwamba akimwacha yuko tayari kutembea hapa kutoka nchini Tanzania kwa magoti mpaka nchini Afrika Kusini kuomba msamaha, ila mambo hayakwenda kama ambavyo ilitakiwa kwenda. So jamaa kakausha. So aliposti hiyo video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akizungumzia ndoa kati yake na Diamond Platnumz and design fulani kuwa kama anajigamba gamba hivyo, huku Diamond Platnumz anamchora tu kwa mbali na kusema kwamba ila Diamond ni mshenzi sana. Yaani alikuwa anamchora tu mtoto wa watu, then alikuwa hana lengo lolote lile la kumoa, ni kumchezea tu na vitu kama hivyo. Eh bana, mimi naomba nisiwe mwongeaji sana cause kuna mambo mengi sana ya kuongea. As you know, mambo ni mengi, then muda ni mchache. So naomba nikuache wewe hapo nafasi uniachie maoni yako. Hii vita ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady unaionaje? Itaisha lini? Cause vita ya Majimaji iliisha, vita ya kwanza ya dunia iliisha, vita ya pili ya dunia ikaisha, vita ya tatu ya dunia pia ikaisha, lakini hii naona design fulani kama haina mwisho hivi. Unahisi itaisha lini? Watapatana lini? Lini mambo yatakaa sawa? Mniachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba au behind the MIC, nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa isiyoze. Unaweza kunifollow au kunigusa Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
And like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.